Yes, hizi ni update kutoka Algeria. Wananchi dhidi ya CR Belouizdad tayari wamekwisha kuruhusu bao 2-0 kwenye kipindi cha kwanza, mabao ambayo Young Africa wameconcede kwa kutokuwa makini, kupoteza concentration imewafanya waweze kuwa nyuma dhidi ya CR Belouizdad ambao ni wenyeji wa mchezo huo katika uwanja wa 5 Julai 1962, ndivyo unavyoitwa uwanja huo. Ni siku ambayo Algeria ilipata uhuru wake. Mzee wa Kaliua Oscar Oscar anasema leo mpaka mseme ile mistari ya kontua kwenye jezi zenu mliiga kutoka timu gani? Hii amesema mara baada ya wananchi kuwa wameruhusu magoli 2-0 kwenye kipindi cha kwanza, akiweka kwamba Young Africa ni lazima atasema ile mistari ya kontua kwenye jezi zao waliiga kutoka timu gani? We kama mdau wa soka la Tanzania, huu ni wakati wa Tanzania kuungana wote kwa pamoja kuzisapoti timu zote zinazoshiriki michuano ya kimataifa. Wekundu wa Msimbazi, lakini pia Dar es Salaam Young Africa wakiwa na kibarua kigumu, wanazo dakika za kujitetea. Tayari wako nyuma kwa mabao 2-0, lakini bado wanao muda. Kumbuka hii sio michuano ya kutoana, hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi, kuna nyumbani na ugenini. Hivyo basi bado wanaweza kupambana wawezavyo ili kuweza kufika pale ambapo wanatamani kufika.